Halo, kwenye laini ya simu hapo. Bila shaka naongea na Majiko ya Ubaya Ubwela.
Ndio,
Nimefurahi kuweza kukutafuta. Kitu cha muhimu ambacho kabla ya yote niweze kujitambulisha.
ndio, ndio,
Mimi ni mmoja mwandishi wa habari kutoka katika media ya Jebson Paul TV.
ndio.
Baada ya watu kuweza kutazama picha ya sample za majiko hayo, wametokea kuvutiwa nayo, ila maswali mengi waliweza kuniuliza, je, yanapatikana wapi na watayapataje, bei zake, ubora wake. Nikaona ni vyema niweze kukutafuta kidogo uweze kuwapatia mwanga watu ambao wananifuatilia waweze kufahamu majiko hayo, bei yake, pia waweze kujua wapi yanapatikana, kusudi iweze kuwa ni virahisi, kwa sababu ni moja kati ya ubunifu ambao wengi wametokea kuupenda.
Nashukuru sana kwa mwitikio mzuri.
Asante.
Okay, haya majiko yanapatikana mtoni kwa Azizi Ali.
Aha.
Ila ina bei tofauti kwa saizi tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna saizi kubwa, kuna saizi ndogo, kuna saizi ya kati.
Mm.
Saizi kubwa ni 18,000, saizi ya kati 15,000 na saizi ya ndogo shilingi 10,000.
Mm.
Ndio,
Basi bila shaka hapo nahisi watapata mwanga pia wa bei zake, na pia wanataka kufahamu ni ubora wake upoje, kwa sababu wameweza kuona kuna rangi pale na nini. Je, rangi hizo haziwezi zikafutika? Maana kitu ambacho kimewavutia sana ni kutokana na rangi iliyopo ya wekundu wa Msimbazi.
ndio, ndio.
Pia wanataka kufahamu ubora wake. Je, kuhusiana na rangi, je, ubora wake upoje?
Ubora wa rangi uko vizuri tu.
Mhm.
Itaendelea tu kama anakuwa anapikia vizuri, na maana ile nembo bado inakuwa inaonekana. Kama ni mpishi ambaye anapika pasipo kumwagika uji ule, unajua majiko ukishachemsha uji, na maana mwingine anakuta anajisahau, sasa uji unakuwa unamwagikia, sasa ukishamwagikia pale inakuwa ni tatizo, lakini kama anakuwa anapika tu vizuri, ile nembo bado inaendelea kuonekana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ubora wa nembo utakuwa unaendelea kudumu na kudumu zaidi na zaidi.
Basi shukrani sana, na tunatoa shukrani za dhati kubwa kwa sisi media ya Jebson Paul TV kwa kuweza kutoa ushirikiano wetu pamoja na sisi.
Ndio,
Tukutakia kila la heri, bila shaka tarajia kupata wateja wengi.
ndio. Sawa sawa sawa, asante sana.
Basi nashukuru sana.
Asante sana. Mimi jina langu naitwa Emmanuel Zeno.
Aha. Sawa sawa.
Bana, moja kati ya kitu ambacho kilinivutia nikaona sio mbaya niweze kumtafuta muhusika, yani aliyeyatengeneza haya majiko.
Asante bana.
Bana, haya majiko yanaitwa majiko ya Ubaya Ubwela, moja kati ya ubunifu ambayo Mwamba ameweza kujitokeza na kuweza kuonesha hadharani. Bana, mimi naitwa Jebson Paul. Kama unavyofahamu, kama kawaida siku zote waga tunakuletea zile information kuhusiana na sport, na leo tumekuja kivingine tukikuletea kuhusiana na namna jinsi ambavyo Mwamba ameleta ubunifu. Basi Mwamba katengeneza majiko haya bana, ukijaribu kuyatazama ni zero budget, yani sina maana hiyo kwa sababu hajatumia sana teknolojia kubwa, akatumia ubunifu sana sana. Nimesema zero budget kwa sababu akatumia ubunifu, hajatumia teknolojia kubwa sana, akatumia teknolojia ya kienyeji kuweza kutengeneza kitu chenye ubora, hususan ukijaribu kutengeneza rangi zake pia. Hapa kilichobaki tu, endapo angetengeneza teknolojia, angetumia teknolojia, basi ingekuwa tofauti kutokana na logo ingekuwa imepigwa sambamba, ingeonekana vizuri, lakini hapa unaweza kuona namna gani ambavyo jinsi ilivyochora. Lakini majiko yamekaa fresh unyama unyama. Ukijaribu kucheki pia Mwamba akaamua aweze kudondosha pale namba zake. Bila shaka kama umeweza kusikiliza jinsi maelekezo ni jinsi nilivyoongea naye kwenye simu, basi bila shaka utapata kujua bei yake, utapata kujua bei yake, wapi anapatikana, sehemu gani alipo. Kama nilivyokujuza, Mwamba majina yake kataja na namba zake zipo zinapatikana. Dondosha comment yako hapo niweze kukupatia namba zake. Kama upo Dar, majiko haya unayapata fresh, pia delivery unazipata vizuri. Majiko haya yako bomba kinoma noma. Mimi nitokea kuyakubali na ndio maana nikaona niweze kuwasogezea fans wangu wanaonifuatilia hapa Jebson Paul TV waweze kuyatazama pia na kuweza kuona ubunifu kwamba Mwamba akajitahidi na akafanya kitu cha kitofauti, kitu ambacho ubunifu siku zote ukifanya ubunifu lazima watu waone kwamba umefanya kitu cha kitofauti. Kwa hivyo Charlotte kwa Mwamba aliyetengeneza majiko, bila shaka tuko poa kabisa, na hii ni Jebson Paul TV. Sina la ziada, tukutana muda na saa mwingine, na asante kwa kuweza kuwa na mimi.